Ni kliniki ya mkuu wa mkoa wa Mara ya ardhi. Yeye Mheshimiwa Saidi Mtanda amepata dharura, alipaswa awepo siku hii ya leo na akae kwa siku 5 katika eneo hili. Kwa hiyo ameniomba mimi nimwakilishe kwa leo kwa sababu yeye hayupo. Sasa ndugu zangu, migogoro ya ardhi kwa wilaya ya Bunda, tuna migogoro ya aina mbalimbali. Tuna migogoro ya kwenye vijiji, vijiji vinagombania mipaka. Tuna migogoro ya mtu mmoja mmoja kwenye kamani, na katika mazingira ya mji kuna migogoro ya viwanja. Kuna watu wamelipia viwanja lakini hawajapewa viwanja. Kuna watu maeneo yamechukuliwa lakini hawajapewa fidia. Kuna watu wamepewa kiwanja kimoja watu wawili. Kwa hiyo kuna wengine wamechukua maeneo ya shule au shule imechukua maeneo yao, wanakaa ndani ya maeneo ya shule, hawajalipwa fidia. Kwa hiyo kazi yangu kubwa leo ni kuorodhesha ili angalau siku mkuu wa mkoa akifika katika hizi siku 5 lazima atakuwepo angalau siku 2 au 3, niwe nimeshaorodhesha, anafahamu ambayo tunaweza tukatatua, tumeshaitatua, ambayo imetushinda tunamkabidhi yeye. Na kwa mazingira ya mji sheria zake ni tofauti, inaongozwa kwa sheria ya mamlaka ya mji. Kwa vijijini sheria ya ardhi nayo ni tofauti. Kwa hiyo migogoro inatofautiana hivyo. Na migogoro ambayo iko mahakamani, tunaomba sana, migogoro ambayo iko mahakamani utatoa tu maelezo yako, lakini sisi serikali tunaheshimu sana uamuzi wa mahakama. Jambo likiwa mahakamani hatuwezi kuliingilia. Lakini pia mambo mengine ya mahakamani, wakati mwingine kuna namna mahakama imetumika vibaya, kwa sababu nazo kesi, mtu amefanya kesi kata ya Neruma, shamba liko kata ya Neruma, akashindwa. Kuna kesi ya tangu miaka ya 86, 87, miaka ya 90, akashindwa kwenye kata ya Neruma, akaenda kwenye baraza la ardhi la wilaya, naye akashindwa. Lakini leo hii mjukuu anafungua shamba hilo hilo, anafungua kesi kata ya Iramba, alafu kule Iramba anashinda upya. Yule ambaye alishashinda siku nyingi anakosa ile haki. Jambo la namna hiyo uje utusaidie, tutakusaidia namna gani ya kuweza kulitatua jambo kama hilo. Na hili limejitokeza hapa Musoma na Bunda. Hapa Bunda nimeliona sana kwamba watu wanaanzisha kesi zilizokwisha siku nyingi. Anafanya kesi, baba anafanya kesi, akishindwa anakuja kakake na baba anafanya kesi, akishindwa anakuja mjukuu anafanya kesi, akishindwa anakuja mtoto anafanya kesi. Sasa unakuta miaka nenda rudi ni kesi tu. Nina kesi hizi kama hizi zipo, na kama unapata hiyo changamoto ndio sehemu yake ya kuja kuiwasilisha, ili kama itawezekana tutakusaidieni.